Ya Toangoma aliwanywesha dawa inayodhaniwa kuwa ni sumu watu zaidi ya 16. Walitapika, wakapoteza fahamu, wakalazwa kwenye hospitali ya wilaya ya Kigamboni, na baadaye mtuhumiwa huyo aliyejifanya mganga wa kienyeji akawaibia vitu mbalimbali wahusika na kutoweka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, baada ya kupata taarifa ile, lilifanya kazi ya ziada na tarehe 20 mwezi Februari mwaka huu lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo. Limemhoji kwa kina mtu huyo aliyejifanya ni mganga wa jadi na kubaini kuwa anajulikana kwa jina la Lucas Salum Maswege mwenye umri wa miaka 42, lakini ni mkazi wa Kisemvule Mkuranga, lakini wakati akifanya tukio hilo alijifanya ni mganga kutoka Shinyanga. Mtuhumiwa huyu ambaye alifanya tukio hilo baya na kubwa, imebainika pia uchunguzi wa awali kuwa amewahi kufanya matukio kama haya. Baada ya uchunguzi maeneo ya Toangoma, Kilungule na Ubungo hapa jijini Dar es Salaam, lakini wahusika walikaa kimya. Miongoni mwa vitu vilivyoibwa na mtuhumiwa huyo katika matukio haya ambayo nimeyataja kwenye maeneo tofauti tofauti ni pamoja na pikipiki namba 474 DUR aina ya Boxer ambayo iliibwa huko maeneo ya Toangoma, lakini simu zaidi ya 10 ziliibwa maeneo ya Mji Mwema pale Kigamboni. Simu hizo zimepatikana baada ya kufanya upelelezi wa kina na kumhoji kwa kina mtuhumiwa huyo, na baadaye ikabainika kuwa mtu aliyefahamika kwa jina la Thomas Mhagama mwenye miaka 35, huyu ni fundi simu wa Temeke Sandali, ndiye alikuwa akipokea mali hizi za wizi baada ya kufanya matukio kwa njia ambayo nimeieleza. Watuhumiwa hawa wote kwa pamoja watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tarehe 22 mwezi Februari mwaka huu limemkamata mwanamke ambaye amefahamika kwa jina la Mariam Francisco Renatus mwenye umri wa miaka 22 kwa tuhuma za kumwiba mtoto mdogo mwenye miezi 10 ambaye anafahamika kwa jina la Miracle Ayub, na tukio hili lilifanyika maeneo ya Gongo la Mboto, na nyie wote ni mashuhuda kwamba mtoto yule alirushwa kwenye mitandao mbalimbali kuonyesha tukio hilo lililotendeka kwamba ameibwa, na baadaye Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kufanya ufuatiliaji wa kina na wa kasi limefanikiwa kumpata mtoto huyo huko maeneo ya Geita kwenye kijiji cha Bugalama, pamoja na kumkamata mtuhumiwa aliyeiba mtoto huyo maeneo ya Gongo la Mboto. Mtoto huyu uchunguzi wa awali umeonyesha na afya njema, lakini mtuhumiwa huyu naye kama ambavyo watuhumiwa wengine ambao wamekamatwa atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo baada ya kukamilisha vitu muhimu vya kiuchunguzi. Na mtoto huyo imebainika ni wa Victoria Charles, mkazi wa Gongo la Mboto, ambaye ndiye alitoa taarifa ya kuibwa kwa mtoto huyo. Mbinu iliyotumika ni ya mtuhumiwa kujifanya anatafuta kazi kama dada wa kazi wa ndani na baadaye kupata fursa ya kuiba mtoto huyo na kutoweka naye. Uchunguzi umefanywa na kumhoji Lakini imebainika kulikuwa na matatizo ya mwizi kuwadanganya watu, inadaiwa ni wakwe zake kwamba mtoto wao wa kiume alimpa mimba na baadaye akajifanya mjamzito na baadaye kujifanya amejifungua, swala ambalo sio la kweli. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi kuwa makini na njia ambazo zinatumika za kutafuta kina dada ambao wanakuwa ni wafanyakazi wa ndani, lakini pia linatoa wito kujiepusha na kuchukua au kushirikiana na watu ambao hawafahamiki wanaojifanya ni waganga wa jadi na kuwapeleka nyumbani kwao, kwa sababu wanapata fursa ya kufanya vitendo vya kihalifu ikiwemo vitendo vya kuwaibia watu.